Kaduma.
Sasa Sasa hapa ndo kwenye kaburi la mwanangu Kaduma Nguku, ila hilo ni jiwe la msingi, kaburi lake hili hapa.
Yeye aho Kaduma.
Ako kajiwe umekageuza tu, kalikuwa kamewekwa kwa wima kuelekeza kwamba kaburi lake liko mbele, kwa sababu makaburi ya machifu au waganga wa kienyeji zamani yalikuwa yajengelewi, walikuwa wanazikwa tu hivi. Kwa hiyo huyu nani mwanangu Kaduma Nguku amezikwa hapa, amezikwa na vijana wawili, yeye watatu wakiwa hai, wa kumsindikiza mwanangwa. Huo ndio ulikuwa utaratibu wa zamani. Hata mtemi akifariki lazima aende na watu wazima hawa ambao wanafukiwa wakiwa hai, alafu wanafukiwa mpaka wanakufa hivi.
Wawili
Kwa hiyo yeye amezikwa hapa na watu wawili ambao wako hai kwa ajili ya kumsindikiza mwanangwa. Wao wamesimama, yeye amekaa kwenye kiti cha mguu mmoja wanaita nzule. Yeye amekaa hapo, alafu wakaweka na mikuki, wakasimamisha mkuki, wakaweka na mabingo bingo, alafu na wale watu wawili wa kumsindikiza mwanangu wakasimama wakafukia.
Hao watu wanakuwa upande gani wa kaburi?
Hao wanakuwa upande gani kivipi?
Wanakuwa katikati au
Yeye anakaa katikati, wanaomsindikiza. Kwa mfano, si unaona mimi nimesimama hivi, ina maana yeye atakuwa kama kwenye jiwe hapa, amekaa kwenye kiti chake, mimi nasimama hivi na mwingine anasimama Wanamweka katikati, alafu huku wanaweka mkuki huku bingo bingo, yeye anakaa katikati, ndio wanafukiwa wakiwa hai.
Yaani kama walinzi.
Yeye akifa lazima asindikizwe na watu ambao wako hai, hata kama mtemi akifa zamani ilikuwa ni hivyo.
Sasa hao watu wawili ambao wanamsindikiza huyo waliomsindikiza huyo mzee, sawa? Sasa utawapataje? Au yani wanateuliwa au wanajitoa tu kwamba mimi namsindikiza mzee?
Hawa kwa sababu zamani utawala ulikuwa ukulisiana, ina maana ule ukoo wenu ndio unaandaa wale watu ambao unatamani kwa baadaye na wao watapewa utawala. Sasa wanatoa wao kama sadaka ili kusudi na wao wafikiwe kupewa nini utawala, kwa sababu utawala ulikuwa kurisishana. Kwa hiyo nyie mkishatoa yule wa kumsindikiza mtemi, baadaye hata kama mtemi akifariki au mwanangwa, na nyie kwenye ukoo wenu anateuliwa kuwa kiongozi, kuwa chifu.
Kwa hiyo hapo wakishawatoa hao watu wawili, sawa, kwenye ukoo. Kwa hiyo manake hamna huzuni tena, ni furaha, hamna kilio.
Ile ni furaha. Kwanza ni sifa. Wameenda na mtemi. Ni sifa.
Kufa kisifa.
Ni sifa kwamba wamemsindikiza mtemi.
Hapo kwa upande wa kumsindikiza mtemi hapo. Unakuta mtu na mfano mimi nachaguliwa nimsindikize. Alafu mimi sitaki, nachukuliwa sheria gani?
Pale ukoo ndo unakaa unakuteua wewe bila kujua. Sasa unaenda kama unapoendaka kwenye msiba. Si wao wameshatoa, ndugu zako wamekaa wakasema kwamba tunamtoa fulani. Wewe hawakwambii. Kwa hiyo wanawaambia wananzengo kwamba anayemsindikiza mtemi sisi tumeteua ni fulani. Kwa hiyo wewe unakaa pale mnachimba mnamaliza muda wa kumpeleka mtemi, na wewe wanakukamata wanakuweka mle wanafukia. Si wametoa wao. Utanyamaza tu.
Unamshtukiza mtu yani haelewi. Unajua kuna ile
Sio kwamba unamshtukiza haelewi, kwa sababu ukoo wako ndo wana
ukoo umeshakaa tayari, wewe bila kujua. Umeenda eneo la tukio. Pale saa kenyele unasikia fulani ndo anaenda naye.
Nani atakwambia sasa?
Si wanasema sasa pale
Hakuna wa kusema.
Hakuna wa kusema.
Zamani sio kama siku hizi.
Unafikiri kwa nani wa kutoa siri?
Je, usipoenda? Je, usipoenda?
Sasa utaenda lazima. Zamani wewe kijana wa Nzengo lazima ufike kwenye msiba. Hakuna cha kukwepa kama sasa hivi.
Imetokea sasa umeambiwa na Nzengo mmoja akajitoa kama
Wewe hayupo wa kutoa siri.
Ikatokea akatoa siri.
Zamani walikuwa hawatoi siri. Yaani ukishaambiwa hakuna cha kutoa siri.
Kwa mfano kama tunamwamua Kalamu na Buga wanaingia na Bunga wanaingiamo
Au Filipo na Istahilia.
Vijana.
Vijana.
Anaweza akawa jinsia yoyote.
Hamna, ni wa kiume.
Kwani katika hao wanaomsindikiza hapo sawa? Kwani hawezi wakachukuliwa marehemu ndio akamsindikiza?
Anatakiwa asindikizwe na watu ambao wako hai. Ndio sheria.
Hiyo imeenda.